Shughuli zinazofanyika kwenye jamii ni shughuli ambazo kwa namna moja au nyingine zinachangia maendeleo ya jamii, ambapo shughuli hizi sasa zinafanywa na makundi mbalimbali ikiwemo wazee na pia hata vijana wanafanya shughuli hizi kwa kila siku. Langu jina ni Amos Makali na hii ni Kisa Media. Hebu ngoja nikuambie kitu kimoja. Makundi mbalimbali ambayo yanafanya shughuli hizi yamekuwa yakifanya kwa kuhakikisha maendeleo ya jamii, maendeleo ya taifa na hata kwa dunia kwa ujumla, huku makundi haya yakiwa yamegawanyika kwenye kufanya shughuli zao za kila siku, tukianza na shughuli za kiuchumi, shughuli za kielimu, shughuli za nyumbani na hata shughuli za kijamii kwa ujumla. Lakini shughuli hizi zimekuwa zikichochea hasa au zimekuwa zikipelekea maendeleo kukua, na kwa mujibu wa takwimu inaonyesha kwamba shughuli hizi zimekuwa zikiendelea ipasavyo. Hebu nikuoneshe hii. Shughuli za kiuchumi zimepewa asilimia 45, ambapo makundi mbalimbali ikiwemo vijana, wazee wanachangia kuhakikisha uchumi unakuwa, ambapo kwenye shughuli hizi sasa kuna biashara, viwanda na usafirishaji umekuwa ukichochea hasa kwenye uchumi, ikiwa imekadiriwa kuwa ni asilimia 45, ambapo sasa tunafuatia kwenye shughuli za kielimu, ambapo kwenye shughuli za kielimu zimepewa asilimia 25. Asilimia 25 zimepewa kwa watu ambao wanakuwa wakifanya elimu zao kila siku, na hapa ikiwa imeunganishwa makundi ya vijana, wazee ambao wamekuwa wakishiriki kuanzia elimu ya awali hadi elimu ya chuo kikuu. Na tukitoka hapo tunakuja kwenye shughuli za nyumbani ambapo zimepewa asilimia 20. Kwenye shughuli za nyumbani zinajumuisha mambo yote ambayo yanatokea au yanafanyika nyumbani, ambapo kwenye asilimia hizi ni 20 tu ambazo watu hufanya kila kitu wakiwa nyumbani, aidha kushiriki katika masuala ya kifamilia na kila kitu. Na kundi la mwisho ni kundi la shughuli za kinyumbani, ambapo sasa hapa limepewa asilimia 10, ambapo kwenye kundi hili watu hushiriki na kufanya shughuli zote zinazofanyika katika jamii, hasa katika kuhamasisha maendeleo, kukuza maendeleo na kufanya kila kitu kwenye jamii. Umeiona hii eh? Turejee sasa. Kama nilivyokuambia, shughuli hizi hufanyika mara kwa mara kila siku na sehemu yoyote, ambapo kwenye shughuli hizi hasa hasa zinazopewa kipaumbele ni kama shughuli za kiuchumi, shughuli za usafirishaji na shughuli za kibiashara, ambapo zimekadiriwa kuwa na asilimia 45. Je, shughuli hizi zinachangia hasa katika maendeleo ya nchi au dunia kwa ujumla? Langu jina ni Amos Makali na hii ni Kisa Media.